Na rehema ni vya kwako Mungu. E Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya baraka zako nyingi ambazo Bwana unazitenda katika maisha haya. Asante Mungu wetu kwa kuwa Bwana tangu asubuhi umekuwa nasi mchana mzima wa leo. Umeshinda nasi ukituongoza na kutushika. Tumeendelea kuona baraka zako mchana kutwa ukiwa pamoja nasi katika shughuli zetu mbalimbali.
Ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi
Tumeona baraka za Bwana.
Umeniepusha na kila mitego,
Tumeona kutuepusha katika hatari mbalimbali na kila mitego ambayo mwovu Ibilisi ametega kwa ajili ya maisha yetu, akitaka kutuangamiza.
umeniepusha na kila mitego ya shetani. Ninakushukuru ninakushukuru, ninakushukuru kwa ajili ya uweza na mamlaka.
Lakini Bwana, kwa mkono wako umetuepusha na hatari zake zote. Hata tumeweza kuona jioni hii kwa neema yako na kwa huruma zako Mungu.
Uhimidiwe katika maisha. Asante Bwana kwa ajili ya asante Bwana kwa ajili ya neema, asante Bwana kwa ajili ya uweza na mamlaka zako.
Si kwamba Bwana tumefanya jambo lolote ambalo linatustahilisha kuweza kuipokea neema hii na kuweza kuona nuru yako. E Mungu mtakatifu, tunajua ni huruma zako tu, maana sisi tumekutenda dhambi kwa njia ya kuwaza, kunena na hata kutenda.
Lihimidiwe jina lako takatifu na heshima ni vyako. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo ambayo Bwana kukanyaga madhabahu.
E Bwana, katika kupita kwetu inawezekana tumesengenya, inawezekana tumetukana, inawezekana tumenena mabaya, inawezekana tumefanya iliyo kinyume na mapenzi yako Bwana.
Ee Mungu, najua si kwa akili zangu madhabahu, bali ni kwa neema na baraka zako. Ninasema asante kwa yote ambayo umeweza kunitendea, ambayo Bwana nimeyafanya katika jioni ya leo.
Jioni hii tumekuja mbele za uso wako tukiomba utusamehe, uturehemu na kutuhurumia, tukiwa tumebeba moyo wa shukurani kuja kukushukuru kwa ajili ya neema yako na mema unayotenda kwetu.
Ninakushukuru kwa neema, kwa baraka zako. Ninakushukuru kwa ajili ya uweza na mamlaka zako.
Asante Mungu mtakatifu, hata kwa nafasi ya pekee ya jioni hii uliotupa kuweza kuingia hemani mwako, maana si kwa uweza wetu, si kwa akili zetu, bali ni neema yako na huruma zako.
Ninaomba pia jioni ya leo ambayo Bwana nitakanyaga mahali hapa, maana najua tuko katika hema lako. Tunaomba uweza na mamlaka zako Bwana.
Na ndiyo maana hatuachi kukushukuru kila wakati, tunakushukuru kwa sababu tunaona mkono wako ambavyo haupungui katika maisha.
Tunaomba ukachukue ukachukue na Bwana, ukachukue na kutupia mahali pa ukachukue ili nasi Bwana tukachukue neema, ili nasi Bwana tukakuone baraka, ili nasi Bwana tukakuone ukuu wako na mamlaka zako, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana, katika jioni hii tuko hekaluni mwako tukikushukuru Bwana kwa mema ambayo tumeyapokea. Zaidi sana tukiomba saa hii kwa jioni hii tuweze kukutana na wewe Mungu, uweze kutuhudumia, uweze kututunza, uweze kutubariki, uweze kutupa neema, uweze kutuponya, uweze kutuokoa, maana tuna shida mbalimbali.
Ninasema asante Bwana kwa ajili ya neema. Asante Bwana kwa ajili ya uweza, utetee, upiganie, ili nasi
Kila mmoja amekuja ana haja na wewe Mungu, ndani ya moyo wake anahitaji kukutana na wewe.
ili nasi tukakuone baraka zako, tukakuone Bwana ukitupigania, tukakuone Bwana ukitupigania katika ibada ya jioni hii ya leo.
Tunahitaji kukutana na wewe Bwana. Shuke mwenyewe kama unavyoahidi katika maneno yako ya kwamba katika madhabahu hii utalipandisha jina lako.
Ukatuonekanie ili nasi tukakuone utukufu wako katika jina la Yesu Ninakushukuru kwa neema na kwa baraka
Nami Mungu tunaamini hivyo. Saa hii Bwana ushuke mwenyewe ukapate kutuhudumia hata kwa njia ya neno lako ambalo Bwana tutakwenda kulisikia kwa jioni hii. Sema nasi Bwana, utufundishe, utuelekeze kupitia neno lako tuweze kupata maarifa mapya, maana neno lako linatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na sisi maarifa tunayapata kupitia neno lako.
kwa uweza na mamlaka zako. Neema yako na baraka zako zikatuonekanie ili nasi tukaone Ninakwenda kinyume na kila nguvu za giza, ninakwenda kinyume na kila mitego ya shetani, ninakwenda kinyume na kila nguvu za ambazo
Basi kwa nafasi ya pekee utupe maarifa mapya, endelea kujifunua kwetu, utufunulie mambo yaliyofichika ambayo akili na fahamu zetu hatuwezi kuyaona. Mungu, kwa mkono wako wenye nguvu na kwa neema yako tuweze kuona baraka zako.
Ninaalika uwepo wako, Bwana, katawale akili na ufahamu wetu, ili Bwana tukakuone wewe Bwana, tukapigania na
Tunaomba Roho Mtakatifu wako saa hii Bwana apate kuwa mwalimu wetu, apate kuwa kiongozi wetu, akienda kutufundisha, akienda kufungua masikio yetu ya roho, akienda kufungua mioyo yetu ili kulipokea neno lako na neno lako kuliweka ndani ya mioyo yetu, maana pasipo neno lako hatuwezi kuishi sawa na mapenzi yako.
katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya neema na asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya uweza na mamlaka zako ambazo Bwana unaenda kwetu.
Tubariki Mungu jioni ya leo, tutunze, utushike kwa mkono wako hata saa hii tuweze kuona ukuu wako na baraka zako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Ili nasi
Bwana Yesu apewe sifa. Ni jioni nyingine tena ambayo Mungu ametupa neema tuweze kuingia hemani mwake kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea mchana mzima wa leo. Tumekuwa katika shughuli zetu mbalimbali za kutafuta riziki na tumeendelea kuona mkono wa Mungu ukiendelea kwa pamoja nasi, na hivyo jioni ya leo tumekuja kwa moyo wa shukurani kumshukuru Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kutafakari na majira yetu haya ya kutubu na kurejea kwa Bwana. Kwa wale waliobahatika kufika asubuhi, tulizungumza na kufafanua kidogo kuhusu mambo haya ya kutubu na kurejea kwa Bwana. Tukasema kwamba kutubu ni neno linalotokana na neno toba.
Na tukasema kutubu ni kugeuka kutoka njia mbaya na kuiendea njia njema, njia ya wokovu. Pia tukasema kutubu bila kuacha dhambi haiwezi kuwa toba. Toba iliyo ya kweli ni ile ambayo mtu anatubu na kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu aweze kufikia hatua ya kutubu, ni lazima ajutie kosa lake alilolifanya. Kama mtu hajajutia kosa lake, basi toba hiyo haiwezi kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu amefanya kosa halafu hajutii kosa lake, toba hiyo haiwezi kukamilika. Ili toba ikamilike, ni lazima mtu ajute, na kisha kujuta, anapotubu aazimie kuacha, kuto kurudia tena kufanya kosa lile alilolifanya. Hiyo inakuwa ni toba iliyokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu ya kawaida tu tunapoishi, unakuta wakati fulani mtu amekukosea, na unapomwambia kwamba bwana, ulipofanya hivi sio sawa, umenikosea, utasikia fanya yaishe, fanya yaishe. Yaani kirahisi rahisi, hakuna ile hali inayoonekana jambo alilolifanya linamgusa katika moyo wake. Uwe na hakika kwamba huyo mtu anapokuambia kwamba fanya yaishe, ujue muda wote atakosea tena, na yamkini anaweza akakosea tena akafanya lile lile, kwa sababu hajaonyesha moyo wa kuonyesha kwamba kosa lile amelifanya na yeye mwenyewe anaona kosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu yule ambaye amekosea na anaona kwamba amekosea, kwanza lazima atakuwa na unyenyekevu, atanyenyekea, atakuja kwa unyenyekevu na kwambia, ndugu yangu, kweli kabisa sikudhamiria, naomba mwenzako unisamehe. Huyu anakuwa ametubu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisikia anasema Bwana ifanya yaishe, hiyo inakuwa changamoto. Anakwambia fanya yaishe, alafu unapoona kama anachukulia mzaha, unapoendelea kurudia mara ya pili anasema kwa hiyo unasemaje? Kwa hiyo unatakaje? Maana yake hakuna majuto ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka mtu anapokuwa amefanya kosa ni lazima ajute ndani ya moyo wake, ajutie na akumbuke kurejea na kutubu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anawaongoza wana wa Israeli kutoka nchi ile ya Misri kuelekea nchi ile ya ahadi, safari ilikuwa ni ndefu sana. Safari ile ilikuwa ni ngumu sana na ya kukatisha tamaa na ya kuvunja moyo, hata ikapelekea wakati fulani Israeli walimkosea Mungu kwa sababu ya njia ngumu waliokuwa wameipita. Na kwa sababu walifanya makosa, Mungu hakuwaacha kwamba kwa sababu wamefanya makosa awaache kama walivyo, wasingeweza kujua kwamba wamekosea. Kwa hiyo Mungu aliwaadhibu kutokana na kosa ambalo wamelifanya. Lakini kuwaadhibu kule haikuwa na maana kwamba hawapendi, alikuwa anawaadhibu kwa sababu anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine Biblia inatumia neno marudi. Alikuwa anawarudi, anawarudi ili kuwakumbusha ya kwamba walichokifanya wamefanya ni kitu cha kumchukiza Mungu, na hivyo wasipotubu wataendelea kuishi katika ile adhabu, lakini wakitubu Mungu atawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi katika maisha tunayoishi, tunaishi na watoto wetu. Unapokuwa na mtoto nyumbani, anapokosea, kama mtoto wako kila akikosea wewe unamwacha tu, kila akikosea unamwacha tu, Kila akikosea unamwacha tu, unamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Unamharibu. Ina maana maisha yake atakapokuwa anaendelea kuishi atajua hata ukifanya hivi, hata ukifanya hivi, hata ukifanya kosa, mtu wa kukuadhibu hayupo. Mwisho wa siku utakapokuwa wewe haupo, atakapokuja mtu mwingine anapofanya kosa anamwadhibu, ataona anamtesa sana. Lakini kumbe mwenyewe umemjengea mazingira ya mtoto anapokosa kuto kumwadhibu. Na kuna watu wengi huwa wanafanya kosa, wanafikiri kuto kumwadhibu mtoto ni kumpenda. Huko sio kumpenda. Mtoto kama unampenda, anapokosea unamuonya na kumwadhibu ili asiishi maisha ya kukosea, ya kukosea, ya kukosea, ili aishi katika maisha yaliyonyooka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya hivi kwa taifa la Israeli. Kila walipokosea aliwaadhibu, na alipowaadhibu walipata nafasi ya kujutia makosa waliofanya. Walipojuta makosa na kutubu kwa Bwana, Bwana aliwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika adhabu ambazo Mungu aliwaadhibu Israeli, ndani yake kulionekana upendo. Mungu alikuwa anawaadhibu kwa sababu alikuwa anawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni hii tutafakari maneno kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili mlango ule wa 6. Mambo ya Nyakati mlango ule wa 6, tutaanza kusoma ule mstari wa 24. Mambo ya Nyakati wa pili mlango ule wa 6, tuanze kusoma mstari ule wa 24. Tunaweza kwenda mpaka mstari ule wa 27. Maneno yanasema, ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni, ukasamehe dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejeza tena katika nchi uliowapa wao na baba zao. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo, basi usikie huko mbinguni, ukaisamehe dhambi ya watu wako na ya watu wako Israeli, uwafundishapo njia njema iwapasayo waiendee, ukainyeshe mvua nchi yao uliowapa watu wako iwe urithi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni baadhi ya maneno ya Mfalme Sulemani mara baada ya kukamilisha kazi ya ujenzi wa hekalu la Bwana. Sisi sote tunafahamu kwamba Bwana alipokuwa amewafikisha wana wa Israeli katika ile nchi ambayo aliwaapia baba zao, yani Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kwamba atawapa kuwapa urithi, anaona wameshafika mahali pa kudumu, tofauti na walivyokuwa wakisafiri jangwani. Sasa anaandaa Mpango wa kujenga mahali pa kuabudia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mpango ule Mfalme Sulemani ndiye aliyeweza kuutimiliza mpango wa kujenga mahali pa kukutania, yaani hekalu la Bwana. Na hivyo alivyokuwa amekamilisha kazi hii, akiwa katika kuweka wakfu kazi aliyoifanya, yaani akiliweka wakfu hekalu la Mungu, anazungumza maneno haya. Katika maneno haya tunaweza kusema ni maombi ya Mfalme Sulemani akiomba anapoliweka wakfu hekalu, akiomba kwa ajili ya taifa zima la Israeli. Yeye kama kiongozi anawafahamu watu wake anaowaongoza, ya kwamba watu wake hawa katika maisha yao wanayoishi, udhaifu wao ni kumkosea Mungu mara kwa mara. Wanamkosea Mungu mara kwa mara. Na hivyo kwa sababu wanamkosea Mungu mara kwa mara, Mungu naye anawaadhibu mara kwa mara. Kila wanapokosea anawaadhibu, kila wanapokosea anawaadhibu. Na lengo la kuadhibu ni kutaka kuwarejesha, kutaka kuwarudisha tena warudi katika utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo anaona mahali hapa alipopajenga ni mahali ambapo hawa Israeli wakifanya kosa na Mungu akawaadhibu kutokana na kosa walilolifanya, na halafu watakapotambua kwamba adhabu hii tumeipata kwa sababu ya kosa tulilolifanya, wanaporudi na kurejea, wakiingia katika nyumba hii ambayo mfalme ameijenga, wakirudi kwa toba, Mungu aweze kusikia sala yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme anaandaa mahali ambapo watu wataingia na kueleza shida zao. Wanapoeleza shida zao mahali hapo, Mungu asikie kilio chao, awarehemu na kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati fulani katika maisha tunayoishi tunaweza kukutana na mateso, tunaweza kukutana na shida. Si shida zote, si mateso yote tunayokutana nayo yanaletwa na adui. Wakati fulani tunaweza kukutana na mateso, kumbe Mungu mwenyewe ameleta hayo ili kutaka kutukumbusha tukumbuke ya kwamba tumefanya dhambi na hivyo tunahitaji kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokutana na mateso na shida za namna tofauti tofauti, ni lazima kukaa chini na kutafakari kwamba kwa nini ninapata shida hii? Je, Mungu ameniacha? Au ninapata shida hii kuna mahali nimeanguka? Au ninapata shida hii Mungu ananipima, ananipa kipimo ili aone kama naweza kuvuka, nivuke ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Fahamu zetu na akili zetu haziwezi kuelewa haya mambo. Tunahitaji kuwa na mafunuo ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tutapataje mafunuo hayo? Ni kwa njia ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwomba Mungu katika sala yako unayoomba, Bwana anaweza kujifunua kwako. Atajifunua kwako na atakwambia kwamba shida hii inatokana na jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni dhambi umefanya, anaweza kuambia unayapata haya kwa sababu ya dhambi uliyofanya, na hivyo unahitaji kutubu.
Na kurejea kwa Bwana ukarejesha uhusiano mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wenzetu taifa la Israeli wakati fulani walinyimwa hata mvua kwa sababu wamefanya dhambi, mvua haikunyesha, kama adhabu ya kuwakumbusha waweze kukumbuka Bwana aliyewatoa kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Waweze kutubu na kurejea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na msamaha kwa watu wanaotubu ni ahadi ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ameahidi kuwasamehe watu wanaotubu na kurejea kwake. Lakini lazima hawa wanaotubu na kurejea kwake watubu kweli kweli, sio kwa mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Watubu kwa dhati kutoka ndani ya moyo, wajutie kwamba kweli hapa tumefanya dhambi mbele za Bwana na hivyo tunahitaji kurudi tena upya. Ukitubu kwa moyo na kwa dhati, Bwana ameahidi kusamehe. Tunaweza kuona katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 7. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 7. Tusome mstari wa 12 mpaka ule wa 16. Anasema, Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwapo huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Mungu anamtokea Mfalme Sulemani na kuwapa majibu taifa zima la Israeli kwa ajili ya sala ile ambayo Mfalme Sulemani ameweza kuomba. Anamtokea usiku, anamwambia kama watu wangu hawa taifa la Israeli wakijuta dhambi zao walizozifanya na wakaja kwangu kwa unyenyekevu na kutubu dhambi zao kwa kweli kutoka moyoni, Mungu atawasamehe. Anasema ataisikiza sauti yao kutoka mbinguni na atawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hataishia kuwasamehe tu, atawasamehe halafu yeye mwenyewe atakuwa pamoja nao, atakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wake. Kwa hiyo anajenga uhusiano. Baada ya kusamehewa, Mungu anajenga uhusiano na watu wake ili aweze kuwasaidia.
Tunaweza kusema anajenga uhusiano na watu wake ili aweze kuwasaidia kwa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuwasaidia huko lazima wawe ni watu wanaotubu na kurejea tena kwa Bwana. Tena kutubu huko anasema wakija kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumwambia Mungu basi Mungu fanya yaishe. Lazima tuende kwa unyenyekevu. Tunaenda kwa moyo uliopondeka, moyo ulionyong'onyea, unaoonyesha, yani unajua mtu aliyenyong'onyea, aliyepondeka kwa sababu ya kosa alilolifanya, yani kumtazama tu unajua kabisa kweli huyu anaonekana kweli amekosea. Sura yake inavyoonekana, anaonekana ni mtu mwenye majuto ndani yake. Kwa hiyo Mungu anaona, anapomuona mtu wa namna hii, halafu anatamka kwa kinywa chake ya kwamba amekosa kwa Mungu, Mungu anamsamehe mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hiki na majira haya ni majira ambayo sisi Wakristo tunahitaji kujinyenyekeza mbele za Mungu, tukitubu na kurejea kwa Bwana, na yeye anaahidi kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kisha kutusamehe, anajenga uhusiano ulio mwema kati yetu sisi na Mungu. Na akishajenga uhusiano mwema kati yetu sisi na Mungu, anatualika tuweze kusemezana, tuweze kueleza shida zetu, tumweleze Mungu shida zetu tulizo nazo. Anaahidi kututendea sawasawa na kila mmoja anavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kujiuliza katika kipindi hiki chote, mambo mangapi tumemwambia Mungu wetu? Shida ngapi tumezieleza kwa Mungu wetu? Maana yeye anaahidi, anasema, niiteni nami nitawaitikia, nitafuteni maadamu ninapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza maneno haya katika kitabu cha Nabii Isaya. Tumtafute Mungu kwa sababu anapatikana, tumuite kwa sababu atatuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika waraka anasema, ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu ikikualika katika maisha yako, inakualika, sema chochote, sema mahitaji yako, mwambie kile unachohitaji. Bwana amefungua mlango. Maana yake nataka kusema mlango umefunguliwa, uko wazi kwa ajili ya kusikiliza shida zetu, kwa ajili ya kusikiliza matatizo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati fulani mlango kama huu unapofunguliwa, tunahitaji kuwa makini na tunavyoeleza shida zetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tueleze mahitaji tunayoyahitaji, sio vitu tunavyotamani. Bwana Yesu asifiwe. Tueleze vitu tunavyohitaji, sivyo tusieleze vitu tunavyotamani. Yaani unatamani kwa mwili, unatamani mara unataka uwe na hiki, mara unataka kuwe na kile. Ukiona kile unasema hiki ni kizuri sana, ningekuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kipofu Bartimayo. Yule mtu aliposikia watu wakishangilia, Anauliza kuna nini? Watu wanamwambia Yesu Mnazareti anapita. Anatambua kwamba kwa huyu shida yangu itaisha, shida yangu ya kuwa kipofu itaisha. Kwa hiyo alivyopata nafasi ya kuulizwa swali na Yesu, kuambiwa unataka nikufanyie nini, alienda moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Alinyosha moja kwa moja, hakutaka kupindapinda, hakutaka kuanza na maelezo kwamba Yesu, unajua mimi tangu ninazaliwa kama mnavyoniona, wazazi wangu wamenilea kwa taabu, kwa sababu sioni, walikuwa wananiongoza, kila ninachofanya wananiongoza. Hakuanza na maelezo, alinyosha moja kwa moja, Bwana nataka kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu, mlango unapokuwa wazi wa kumwomba Mungu, twende moja kwa moja, tueleze haja ya mioyo yetu, tueleze vitu tunavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule Bartimayo, yeye haja yake kubwa ilikuwa ni kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda moja kwa moja na Yesu anamwambia, Bwana, mimi nipate kuona. Anajua kwamba akipata kuona basi mambo mengine ataweza kujitafutia mwenyewe kwa sababu anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu tunapomwambia Bwana haja ya mioyo yetu, vitu tunavyohitaji katika maisha yetu, yani ambayo ni mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunavyotamani. Labda nijaribu kufafanua kidogo. Vitu tunavyotamani, kwa mfano mtu anatamani kuwa na gari, anatamani kuwa na TV, anatamani kuwa na redio, anatamani kuwa na vitu, anatamani kuwa na nyumba, anatamani kuwa na vitu mbalimbali. Lakini mahitaji ya msingi ya mwanadamu, tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa, tunahitaji tukiumwa tutibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji mahali pa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo mahitaji ambayo tunapaswa kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukishamuomba Mungu akatupa mahitaji hayo ya msingi, tukawa nayo, ndipo tunapoweza kuwa na nguvu. Yaani kwa mfano umeomba hitaji la msingi la kupata chakula, Mungu anapokupa chakula unatoka ukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujapata chakula huwezi kuwa na nguvu. Hata kutoka kwenda kutafuta ili upate TV, ili upate redio, utaendaje? Hauna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuomba, tunahitaji kuomba yaliyo mahitaji yetu. Na ndiyo maana tunaona katika maombi ya Mfalme Sulemani anapoomba kwa ajili ya taifa la Israeli, anaomba Mungu apate kuwasikiliza pale wanapokuwa wamekosa mahitaji ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutubu na kugeuka na kumgeukia Mungu kunaleta uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Tunaweza kuona pia katika kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia mlango wa 9, mlango wa kitabu cha Nehemia, Nehemia mlango ule wa kwanza mstari wa 9. Nehemia mlango wa kwanza mstari ule wa 9. Anasema, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, Watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uwezo wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako na kuomba sana. Unifanikishe mimi mtumishi wako leo ukanijalia rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia anatambua kwamba taifa la Israeli limetolewa mahali pale walipokuwa wanaishi, mahali ambapo Bwana alikuwa amewaapia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba atawapa kuwa urithi. Pamoja na kurithi mahali hapo, kutokana na dhambi, kutokana na kumkosea Mungu, Mungu aliwaadhibu kwa kuinua taifa la Ashuri, taifa lenye nguvu, lije liwachukue mateka hapa na kuwapeleka utumwani, wakawatumikie huko. Nehemia anatambua hilo kwamba hawa watu wametoka hapa kwa sababu ya dhambi walioifanya, na ndiyo maana wamepelekwa utumwani, na huko utumwani wamepelekwa kama adhabu kutokana na dhambi walioifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa kwa wakati huu Nehemia anaona kwamba watu hawa kama wakitambua kosa hili wakamrudia Mungu, wakatubu kwa kunyenyekea na wakatii amri za Mungu pamoja na kuzitenda, Mungu atawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutubu na kurejea kwa Bwana, ukishatubu na kurejea kwa Bwana, kuna wajibu ambao unahitaji kuendelea nao katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu huo ni wa kutii na kuzitenda amri za Mungu, ni wa kutii na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa unatii na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu siku zote, unakuwa unaendelea kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Na hivyo kwa sababu unakuwa umeimarisha uhusiano wako na Mungu, basi inapofika hatua ya uhitaji, unahitaji kumuomba Mungu. Mungu ni rahisi kusikia sauti yako kwa sababu una mahusiano naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale anasema yeye atakuwa Mungu wenu na ninyi mtakuwa watu wake. Kwa hiyo mkiwa watu wake, mnapomweleza shida zenu hawezi kuacha, ni lazima atawatendea sawasawa na mnavyoomba, kwa sababu nyie ni watu wake, mna uhusiano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uhusiano ukikosekana kati ya sisi na Mungu, basi hata kuomba kwetu kunakuwa ni bure. Uhusiano wetu ukikosekana kati ya sisi na Mungu, hata kufunga kwetu kunakuwa ni bure. Hata kufunga kwetu inakuwa ni kama kushinda tu na njaa, ni kulala tu na njaa, kwa sababu Tunafunga wakati hatuna mahusiano na huyo tunayemfungia, yaani tunaifunga kwa ajili yake, mahusiano hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano yanajengwa katika kutubu dhambi, katika kurejea kwa Bwana, na tukisha tubu na kurejea kwa Bwana, kuishi kwa kutii amri zake, kuishi kwa kutii, kumtii Mungu, kutii maagizo anayotuagiza tufanye, tuweze kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kufanya hayo ambayo Mungu anatuagiza kufanya, tunahitaji kufanya kwa moyo na kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kulazimishwa. Yaani unamtii Mungu kama kuna kitu kinakulazimisha kumtii Mungu. Unatakiwa kumtii kwa moyo halafu kwa kupenda. Upende mwenyewe kadri moyo wako unavyoguswa kwamba nataka nimtumikie Mungu kwa namna hii, basi mtumikie kwa moyo na kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiishi hivi ndivyo tunavyoweza kuwa na uhusiano ulio mwema na Mungu wetu. Tukiishi hivi, hata tunaposogea katika madhabahu yake kwa ajili ya kueleza shida zetu, kwa ajili ya kupeleka maombi yetu, Bwana atayasikia na atatutendea. Tuwe na hakika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu kwa jioni hii atubariki sana kwa neno hili, ili katika kuishi kwetu tuone ya kwamba kipindi hiki cha majuto, kipindi hiki cha kutubu na kurejea kwa Bwana, tusichukulie mzaha. Bwana Yesu asifiwe. Tusichukulie kama ni kitu chepesi, kama ni kitu rahisi rahisi tu, kiasi kwamba tunaweza kumwambia afanye yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kujuta kwa dhati ya moyo. Tunapokwenda kwa Bwana tunakwenda kwa dhati ya moyo, kwa moyo wa kujitoa, tunajitoa kikamilifu kwamba tuna haja na Bwana katika maisha yetu. Tuna haja na Bwana aweze kutuokoa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na kumwomba Mungu. Mungu wetu uliye mwema, mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema nyingine tena uliyotupa jioni hii, hata kuweza kukaa hekaluni mwako na kuweza kutafakari ukuu wa neno lako.
Ambayo Bwana umeachilia neno
Asante Mungu wetu kwa kuwa katika maneno haya tunayosikia tunapata ahadi ndani yake ya kwamba tukijinyenyekeza mbele za uso wako na kuja kwa unyenyekevu na kwa majuto na kwa toba, tukitubu dhambi zetu na kurejea kwako, Bwana unafungua milango tayari kwa ajili ya kutupokea.
tumejifunza, nami ninakuomba ukanipe wa kushika wako na kulitimiza neno, maana umesema tenda yale mapenzi yako. Ninakuomba ukanitendee tenda sawasawa na mapenzi yako.
Mungu wetu, tunakuja mbele za uso wako jinsi tulivyo, tukiomba Bwana utupokee katika maisha haya.
Bwana, yangu sawasawa,
Utupokee Mungu na kutulinda, ututunze, utushike kwa mkono wako, maana sisi peke yetu hatuwezi, tumeshindwa.
ninakuja na kuvua kila Bwana, mipango ya kipepo
Tunahitaji msaada wako. E Mungu, tunahitaji msaada wa nguvu zako. E Mungu, tunahitaji msaada wa uweza wako.
kuweza kushinda kila aina ya
Tunahitaji msaada wa mamlaka yako katika maisha yetu haya tunayoishi, maana tunapita katika mapito mbalimbali yaliyo magumu, tunapita katika mapito yaliyo ya shida na dhiki, na hatuna kimbilio mahali pengine popote isipokuwa ni kwako peke yako.
shida, kila aina ya vita, shida, kila aina ya vita ambayo imeinuka dhidi yangu, fanya Bwana tenda sawasawa na mapenzi yako.
Na ndiyo maana kila siku tunakimbia asubuhi, mchana, jioni kuja mbele za uso wako tukikuomba Bwana utusaidie, tukiomba Bwana utupiganie.
Ninaomba neema yako Bwana, ninaomba uweza na katika hii Bwana, usiniache na
E Mungu, kwa jioni hii ya leo tunakuja mbele za uso wako tukiomba Bwana utupiganie, utuongoze, utushike, ututunze kwa mkono wako sawasawa na mapenzi yako.
bali neema yako ninaomba ukanipiganie, piganie
Maana kutuweka katika maisha haya, kutuweka katika ulimwengu huu, umetuweka ukiwa na mpango wako maalum, umetuweka ukiwa na makusudi yako maalum.
Bwana, nikaenende maana katika neno lako uweza.
Basi Mungu, tunaomba makusudi ya kutuweka sisi katika dunia hii yapate kutimizwa sawasawa na upendavyo mwenyewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Nami ninajua ndio maana ninaomba uweza na mamlaka zako zikae pamoja.
Tuongoze Mungu, utushike, ututunze, utulinde, utuhifadhi sawasawa na mapenzi yako.
Maana ninakuomba ninaomba
Endelea Katika maisha yetu, jifunue zaidi na zaidi katika kuishi kwetu, tuweze kuendelea kukufahamu, tuweze kuendelea kukutumikia, tuweze kuendelea kukufuata, tuweze kuendelea kukutafuta. Na neno lako linatuambia kwamba tukutafute wewe maadamu unapatikana, na tukuite kwa sababu unatusikiliza. E Mungu, tunaamini ya kwamba katika maisha yetu haya tunapoishi, Mungu unakwenda kutusikiliza, na hivyo Bwana ukatusaidie na kutuhudumia sawasawa na mapenzi yako, ukatusikilize sawasawa na kila mmoja mmoja na uhitaji wake katika moyo wake aliyobeba, maana tuwahitaji, tunakuhitaji sana Mungu katika maisha yetu, kwamba peke yetu hatuwezi kufanya jambo lolote isipokuwa tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uweza wako, tunahitaji mamlaka yako Bwana. Utubariki Mungu katika maisha haya tunaoishi. Hata Bwana tunapotembea kila mahali tunapokuwa, tuweze kuona ukuu wako, tuweze kuona nguvu zako, tuweze kuona mamlaka yako. Bwana, endelea kujitukuza na kujiinua katikati ya maisha yetu, endelea kujifunua katika maisha yetu, tuendelee kuishi sawasawa na mapenzi yako. Tubariki Bwana hata jioni hii. Mungu, tunapokwenda kutawanyika mahali hapa, utuongoze Bwana, utushike kwa mkono wako, utulinde na kututunza, utuhifadhi sawasawa na mapenzi yako. Tuhifadhi sisi pamoja na watoto wetu, tuhifadhi sisi pamoja na familia zetu nzima, tuendelee kuona mkono wako. Malaika zako Bwana wawe pamoja nasi, waendelee kutushika kila mahali, watuongoze, watushike na kututunza kwa mkono wako. Damu ya Yesu Kristo iweze kutufunika, itufunike ili nguvu za mwovu adui shetani zisipate nafasi katika maisha yetu. Sisi katika kuishi kwetu tuendelee kuishi tukiwa salama mikononi mwako, maana mikononi mwako ndiko salama iliko, na ndiyo maana hatuachi siku zote kukimbilia kwako tukiomba utusaidie na kutupigania, ututunze na kutulinda, utuhifadhi Mungu wetu, kwa sababu wewe ndio mhifadhi mkuu unayetuhifadhi siku zote katika maisha haya. Ukuu wako Mungu endelee kuonekana katikati ya maisha yetu. Tubariki Mungu, tulinde, ututunze, utushike kwa mkono wako sawasawa na mapenzi yako, utujalie afya njema, maana tunapokuwa na afya njema ndivyo tunavyoweza kuwa na nguvu, ndivyo tunavyoweza kukutumikia kwa uaminifu. Kwa hiyo Bwana, tunahitaji afya njema katika maisha haya. Utubariki na kutulinda, utuponye na kutuokoa. Sisi tuko mbele ya madhabahu yako tukiomba uponyaji kutoka kwako, utusaidie na kutulinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Heshima na utukufu ni vya kwako, tukiomba na kushukuru, amen. Basi wapendwa, tumefika mwisho mwa ibada yetu ya jioni hii, na Mungu atakatubariki na kututendea kila mmoja mmoja sawa sawa na haja ya moyo wake. Basi kwa aliyejiandaa kwa sadaka, karibu kwa sadaka. Tukumbuke kwamba kesho tena asubuhi tutakuwepo hapa kama kawaida yetu saa 12, na Mungu awabariki.